Salama kwema?
Kwema, uko vizuri?
Ah, niko sawa.
Umefurahi?
Mambo yameenda. Ah, tumefurahi lakini mimi kama mzalendo nimesikitika. Siwezi kufurahi kwa hivyo. Ingawa shughuli ya jirani lazima niwepo, nimwalike jirani. Jirani lazima nije nimstiri, na kwa jirani akidondosha nguo mimi ndo namfunika. Shughuli haikosi jirani. Kwa hiyo muda fulani kwa sababu ya uzalendo nasikitika, ila ingawa upande fulani wa Simba Sports, upande wa Simba Sports naona ni sawa, sababu jirani akiumia mimi upande wangu nafurahi.
Unasikitika nini? Yesu kwa mazoezi, uwanja wa mazoezi.
Wamekosea wenyewe kwa sababu muda mwingi mafanikio yamewalevya, kwa sababu Engineer Hersi amefanya makosa kumuondoa Gamondi. Amekuja kocha mpya, mwisho wa siku falsafa ya timu haijui. Wamekosea kwenye hesabu. Ibenge sio mgeni Tanzania, anafanya mazoezi hapa, anajua Tanzania ilivyo. Kwa wametumia njia zile zile, wametoa watu ambao ni wapambanaji. Amemtoa Maxi, amemtoa Duke Abuya, anaingiza watu wote ni mafaza. Wote ni mafaza, namba 10 watatu kwenye timu hawezi kucheza pamoja. Ni shida ambayo iliyopo. Simba wenyewe unaona muda mwingine akicheza huwa akicheza nani last man Awesu kuna kuwa na shida. Kwa namna ilivyo ndo ambavyo kocha amekosea kwa sababu ilivyo, lakini ndo matokeo, wamepata matokeo ya Hilali. Si kama Simba Sports tunafurahi, ingawa tunampa pole jirani. Yeah.
Bwana, lakini matokeo kama haya unaona wao safari yao pengine inaweza kuwa ni ngumu sana.
Mechi ya kwanza ile hutoa mwelekeo, ingawa mechi ya kwanza ni nzuri kuwa na pointi ya kupata nini unachokitafuta, lakini mwelekeo muda mwingine mechi ya kwanza unatoa siri kwa majirani wengine kujua watumie njia gani kupata matokeo namna hiyo. Jambo la benchi la ufundi kukaa na kujiuliza, kutumia tafakari, kujiweka sawa namna ilivyo, waweze kutumia nafasi, wajipange upya kwa ajili ya mechi zinazokuja. Lakini mechi ya kwanza kupoteza inaleta shida. Kwa hiyo ambacho kinakuta Young Africans kama wananchi, imetokea game kwao ni ngumu, ambacho kwa sababu matokeo wamekuja kupata kuamua game Al Hilal kipindi cha pili baada ya kufanya sababu. Kwa hiyo si kama wana wa Msimbazi tuna celebrate, na sasa hivi tunahamasishana watu wanunue tiketi kesho, kama nembo ya CAF inavyosema Celebrate of Africa, tuna celebrate kama CAF wenyewe ambao wanatuposti kila siku. Sisi ni watu wa kucelebrate soka la Afrika.
Matokeo haya yanawapa hamasa nyinyi ya kulijaza dimba la Benjamin Mkapa kesho.
Kwa sababu tayari uwanja wa Benjamin Mkapa umebaki kama yatima. Kwa hiyo mtu wa kutetea uwanja anabaki mwenyewe ambaye alisababisha uwanja ujengwe. Huu uwanja umejengwa kwa sababu ya Simba Sports kumtoa Zamalek. Tunashuka uwanja wa ndege, Benjamin William Mkapa mwenyewe mwenye jina hili anajiuliza amekuja kunipokea Januari Makamba wa mkoa wa Dar es Salaam, akaambia hapana, hawa ni Simba wametoka kumtoa Al Ahly Misri huko. Kwa akasema kwa sababu ya hali hii, ni maana Tanzania wapenda soka, akatujengea kiota hiki. Kwa hiyo sisi hiki kiota ni sisi ndio wakukitetea, na CAF wana nafasi ya kucelebrate. Leo hii Yanga wametuangusha, wamejaza uwanja namna hii, mwisho wa siku matokeo yamekuwa hasi kwao. Kesho ni zamu yetu kutetea Benjamin Mkapa na kuiwakilisha Tanzania, kwa sababu sisi ndio role model wa mpira wa nchi hii. Hakuna ubishi.
Watu wenyewe wamefika saa 9. Watu wapinzani wanafika saa 9 bwana. Si kama Mbeya City tu anaenda.